Tukiingilia masuala ya afya sasa, je, umepeleleza ubora wa huduma kwenye maabara ambayo wewe huelekea kila unapokumbwa na tatizo la afya? Kulingana na idara ya kuidhinisha huduma za maabara nchini Kenya, nchini KENAS, kunradhi, maabara nyingi hazijapata idhini maalum. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed anatupa taswira kamili ya swala hili.
Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO, 70% ya makosa yanayofanyika wakati wa matibabu huletwa na makosa katika maabara, makosa ambayo washikadau tofauti wakiwemo wale wa taasisi ya kuidhinisha huduma hiyo KENAS wanayalalamikia.
Wakati wa upimaji, for example, wakati huu tunaona mambo ya ukimwi, tunaona mambo ya mvutano, wakati mwingine wanasema huyu ni baba ya mtoto wangu ama si baba. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba maabara ambayo yanatoa hii huduma zimetimiza viwango za uidhinishaji.
Maeneo tofauti humu nchini yameonekana kuzama katika lindi hilo kwa kutojua iwapo ripoti waliopewa katika maabara ni ya kufaa. Ni ripoti ambayo wanasema inafaa kumpa daktari mwelekeo wa matibabu.
Katika ule utazamaji wa ile nini ya kupima, pengine mwingine anaweza ona ule mdudu akifanana hata na ndovu, mwingine akamuona ni mdogo hata zaidi. Unaona? Kwa hivyo katika ujuzi wao wa kueleza vile mtu amefundishwa, anaona hizi viini kulingana na macho yake inamuonyesha ni hii na hii ingine.
Kwa wale waliopata idhini, suala hili limekuwa changamoto kuu kwao wakati wanapopata wagonjwa.
We have had clients who come into us and say, we're not sure of our result, can we have it repeated? And we've even had situations where the result is different. And in such situations, then it becomes very difficult to explain to that client what may have happened and why the results are different. And in some cases, some clients have even been incorrectly diagnosed.
Huku maabara takriban 16 pekee yakiwa yamepewa idhini maalum, wengi wa wakazi wanasema suala hili halina budi kutiliwa mkazo, huku makosa haya yakichangia pakubwa katika magonjwa mengine tofauti.
Kwa hiyo matatizo yako katika madaktari, sio katika ile mashini zinazotumiwa. Mashini ni zile zile. Kwa hivyo tatizo liko katika madaktari na ujuzi wao. Wao ndio wanaweza kutazama namna ya kuangalia hata wale watu wanaenda kupima hizo vitu katika laboratory, pia wao wamepimwa macho yao.
Sasa ile shinda inakuanga hii kwa hii mahospitali yetu ni wale wasomaji wa hayo vifaa wanakuanga sio wazuri kwa hiyo kazi, kwa hiyo kazi ya malaboratory.
By getting this mark of accreditation, we hold ourselves accountable to our results, and we also want to be able to show our clients that we have certain processes in place to ensure the highest degree of reproducibility and reduce errors in result transmission.
Je, suluhu ni ipi?
Wakienda kwenye maabara kama wanaenda kupimwa damu ama kufanyiwa uchunguzi aina yoyote, kwamba wahimize ama wasisitize kwamba wangependa kujua kama maabara hiyo imekaguliwa na shirika la uidhinishaji.
Huku taratibu ya kupata idhini zikiwa sio lazima kwa maabara, washikadau wanasema watazungumza na Wizara ya Afya ili kuhakikisha wale hawajihusishi kikamilifu wamepata hakikisho ya idara husika. Hussein Mohammed, KTN News, Nairobi.